J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Katika mashindano haya ya Champions League, comment yako?
Kwanza wana msemo wao wale Yanga Afrika, yani kuna kaburudani fulani hivi, naona ni timu imetimia, na mpira wa miguu ni mchezo wa matokeo, na pamoja na mchezo mzuri ulioonyesha, kama tusingepata matokeo pengine tungekuwa tunaongea mengine sasa hivi, lakini matokeo yamepatikana na burudani imepatikana sana. Mwisho hapa nilikuwa naona Diarra akikamata mpira kule, kuna mtu anapiga kelele Skudu, ili mradi waone mpira unavyochezewa chezewa na vitu vya namna hiyo, lakini unaona kamilika, uwekezaji wa GSM umelipa. Timu ina watu wote, ina wavunja kuni, ina matechnician, ina watu wa burudani na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo sio timu ya kuishia tu hatua ya makundi, lakini naiona ikifika mbali zaidi, na hivyo ndo ambavyo sisi kutoka serikalini tunaiombea
Okay, Mheshimiwa Waziri, kwa Young Africans na yenyewe kutinga katika hatua ya makundi ya Champions League, unaona ikikuza soko la soka la Tanzania?
sana. Yanga Afrika ime struggle kwa miaka 25 toka mwaka 98 ndo mara ya mwisho imecheza makundi ya klabu bingwa Afrika, na hiki ndio hasa ambacho tunakitaka. Kila wakati nasema kwamba mpira wa Tanzania kimahesabu sasa hivi uko katika kiwango cha juu kuliko wakati wowote mwingine. Msimu uliopita tulikuwa na timu ilishia robo finali ya klabu bingwa Afrika, tulikuwa na timu ilicheza finali ya Confederation Cup na ikafungwa, ikapoteza mechi kikanuni, haikufungwa. Lakini pia timu yetu ya taifa imequalify kucheza finali za mataifa ya Afrika na tukaongezewa na kismati, tukapata pia nafasi ya kuandaa fainali za mataifa ya Afrika mwaka 2027. Kwa hiyo kimahesabu, pamoja na juhudi nyingi ambazo zinafanywa na watu wote wanaozunguka mpira wa miguu Tanzania, tunaona mpira uko katika nafasi nzuri zaidi. Juhudi zinazofanywa na uwekezaji unaofanywa sio wa kuishia hapa ulipo. Na hakika utatangaza mpira wa nchi hii kwa kiwango kikubwa sana, na huu ni mwanzo tu, naamini na niwaombee kila laheri Simba na Fountain Gate kesho, na naamini kwamba kama kuna wakati wa kufanya mashindano basi ndio huu, kufanya mashindano ya kuipeperusha bendera ya nchi hii. Nawatakia kila laheri, lakini niwaambie kwa kazi tuliowatuma ni kukaza. Wakati mwingine tuachie vismati, na mpira ni mchezo wa bahati, wakati mwingine chochote kinaweza kutokea.
Umezungumzia kuhusiana na burudani ambayo imetolewa na wachezaji wa Young Africans. Nani leo ametoa burudani zaidi? Wote wametoa burudani, lakini kuna yule aliyetoa burudani zaidi.
Favorite wangu leo nafikiri alikuwa nashindwa kusema, Max alikuwa vizuri sana. Lomalisa is my favorite siku zote, anacheza vizuri sana, lakini goli ilitoka kwa Haaland wa Muheza, kwa hiyo ndo alitupa matokeo leo, na yeye anahitaji maua yake pia, anastahili maua yake hali kadhalika. Kwa hivyo timu nzima ilicheza kama timu, kulikuwa na burudani za hapa na pale, lakini timu nzima imeshirikiana na kuonyesha mchezo kama
Waziri, mafanikio haya ya Yanga kwa nyinyi ndani ya wizara ni mnajivunia kiasi gani?
kama ambavyo nimesema, lengo letu sisi ni kuhakikisha uwekezaji huu ambao kwa kiwango kikubwa kwenye vilabu vyetu unawekwa na unafanywa na watu binafsi unazaa matunda. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwamba tunaweka mazingira rafiki kama tulivyoagizwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na uwekezaji ambao unafanywa na watu binafsi tunahakikisha kwamba unakwenda kuzaa matunda. Kwa hiyo likitokea hili chini ya mwamvuli wetu, wakati sisi ndo tumepewa bendera kuishika ya wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, basi manake ni lazima tujivunie. Unaona kama mpira ni diplomasia kubwa, diplomasia ya michezo inarahisisha mambo mengi yakiwemo siasa, watu wanaungana kwa pamoja kufurahia, na hata itikadi za kisiasa zinawekwa kando wakati wa michezo.
Waziri, kuna Young Africans leo wameingia makundi. Kesho Simba pamoja na Singida Fountain Gate, tunaamini na wao watafanya vizuri. Tumepata bid ya kuhost AFCON 2027. Kitu gani unazungumza na wachezaji wa Kitanzania kuelekea mashindano?
Kwanza tutatengeneza utaratibu wa kuendelea kufanya track records za wachezaji wetu wa Kitanzania mpaka 2027. Kwa hivyo kama kuna wakati wa kukaza kweli kweli, basi utakuwa ni huu, kwa sababu kwa bahati nzuri tunashiriki AFCON mwakani, Lakini inamaanisha kuna AFCON moja nyingine, alafu 2027 guarantee na yenyewe tunaenda kushiriki. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri ya wao kuonyesha vipaji vyao kwa dunia nzima. Mashindano ya fainali za mataifa ya Afrika sio mashindano madogo na yanaangaliwa na dunia nzima. Utaona scouts wa timu mbalimbali zote ambazo zina viwango vikubwa duniani wanakuja kuangalia mashindano hayo. Kwa hivyo kama kuna wakati wanatakiwa kuvuta, ku pull up their socks na kukaza mikwaja yao kuhakikisha kwamba wanaonyesha vipaji vyao na kuweza kuvitumikia ipasavyo, basi ni huu. Na mimi niwaombe kwamba wakati mwingine unaona tunalalamika tuna wachezaji wengi wa kigeni, lakini ukweli ni kwamba kuna wachezaji wa Kitanzania wengi tu wanapata nafasi hizi za kucheza na ndio ambao wametupeleka hata kuqualify kwa kucheza fainali za mataifa ya Afrika mwakani zitakazofanyika Ivory Coast.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.